Mbili tofauti kutoka kaunti ya Kericho zimeitaka serikali kuwapa taarifa ya waliko wapendwa wao ambao walipotea wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Kelvin Kiprotich Ngeno ambaye alikuwa afisa wa polisi wa kawaida na mwenzake David Kibet Bosuben ambaye alikuwa polisi wa utawala hawakurejea nyumbani tena baada ya kwenda kazini zaidi ya miaka 2 iliyopita. Halima Magongo na taarifa hiyo.
Familia ya Kelvin Kiprotich Ngeno imekuwa na mkutano wa mara kwa mara ya kujadili njia mbalimbali za kumtafuta mwana wao ambaye hajarudi nyumbani kwa miaka 2 sasa. Ngeno wa miaka 26 hakuwa amemaliza hata mwaka mmoja baada ya kumaliza mafunzo yake ya polisi huko Kiganjo mwaka 2015. Kuanzia mwezi Septemba mwaka 2016 hakurudi nyumbani tena. Juhudi za familia kutaka kujua hatima ya mpendwa wao hazijafua dafu.
Hata saa nikiona mwenye anakuja huko, mimi nakimbilia, mimi nasema huyu ni mtoto yangu. Nikiona gari ya serikali, saa hiyo mimi nakuwa na nini? Mimi nakuwa na ugonjwa sana. Kwa sababu mimi naona hiyo gari ya serikali ni mtoto yangu. Niko na shida sana.
Hata nguo zake kama mtu ametoweka, si alikuwa ameishi ndani ya nyumba? Kama ingelikuwa ni mwili amebaki, kama alikuwa amekufa, si mungetuletea mwili?
Katika kijiji chengine cha Langagin huko Buheti, kaunti ya Kericho, familia ya David Kibet Bosuben wa miaka 42 aliyekuwa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Njoro pia wanataka majibu kutoka kwa serikali kufuatia kupotea kwa mpendwa wao. David Kibet alikuwa polisi wa utawala AP na aliajiriwa mwaka 2002 na hajaonekana tena tangu tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2014. Familia hizi zinaitaka serikali kuwajibika na kuwapa taarifa ya walikokwenda wapendwa wao. Halima Magongo, NTV.